Gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Siku za hivi karibuni kumekuwa na uvumi katika mitandao ya kijamii huku barua ya Tundu Antipas Lissu kutoka gerezani ikionyesha kwamba Tundu Antipas Lissu amekuwa na hali mbaya na anahitaji kupatiwa matibabu, lakini jeshi la magereza linasema Tundu Lissu yupo salama. Pascal Yohana Haonga huyu ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia alishawahi kuwa mbunge katika jimbo la Mbozi. Pascal Yohana Haonga anasema nanukuu, Tundu Lissu amesema anaumwa, lakini jeshi la magereza wamekanusha kwamba haumwi. Kwa nini wanatumika vibaya na watawala kunyima haki ya matibabu ya Tundu Lissu? Huu ubaya wanaofanya ni mkopo ambao watakuja kuulipa kwa riba kubwa. Wakati huo anayewatuma atakuwa anatumikia kifungo cha maisha. Hayo ni maneno ambayo Pascal Yohana Haonga ameandika katika mtandao wa Twitter. Pascal Yohana Haonga huyu alishawahi kuwa ni mbunge wa Chadema kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020 katika wilaya ya Mbozi au jimbo la Mbozi ambapo alidumu takribani kipindi cha miaka 5 pekee. Una maoni gani kama Mwanakeo TV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section kwa hichi ambacho ameandika Pascal Yohana Haonga katika mtandao wa Twitter kwamba wale wote ambao wanatumika vibaya na watawala huenda siku moja watakuwa na gharama kubwa sana za kujibu kwa hichi wanachokifanya leo. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.